Baba, asubuhi ya leo tumekiri kwa vinywa vyetu, Mungu ni mmoja tu, anayetakiwa kusujudiwa ni mmoja, tunatakiwa kupiga magoti ni kwa mtu mmoja, tunatakiwa kumwabudu ni mmoja. Haushei utukufu na mwanadamu yeyote, haushei utukufu na mtu uliyemfinyanga kwa mavumbi. Haushei utukufu wako, haushei utukufu wako. Una wivu na utukufu wako, hautaki hata kufananishwa utukufu wako na utukufu wa wote wa mwanadamu. Ndio maana Baba, tunainua vinywa vyetu na kupaza sauti zetu tukisemwa ni wewe ni mmoja tu, ni wewe ni mmoja tu. Ashera zao zilianguka, miungu yao ilianguka walipotaka kuifananisha miungu yao na wewe Mungu. Hawakuamini kilichotokea katika Ekroni, hawakuamini kilichotokea Gaza, hawakuamini kilichotokea katika miji ya Wafilisti walipotaka kumlinganisha Mungu na miungu yao. Mikono yao ilikatika, vichwa vyao vilikatika, Mungu wao akasujudu mbele ya Mungu wetu. Baba, tunapaza sauti zetu kwa sababu tunaamini tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye tunayemwabudu sisi, na huyo ndiye tunayemwamini sisi, na huyo asubuhi ya leo yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko kututengeneza mahali hapa. Tunahitaji msaada wako Mungu wetu katika ibada hii, tukaone mkono wako na tukaone nguvu zako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Jamani, si nimefanana na wanangu eh? Bennett, naomba picha moja. Uko wapi? Mtoto wangu wa kike. Ukiwa rohoni utajua baba anavaa nini. Amen, mbarikiwe. Mmependeza wanangu. Mungu akubariki ulitoa sadaka kwa ajili ya praise team. Mungu akaiguse na kuiona sadaka yako. Unapokuja kanisani, angalia kitu gani unachoweza kukifanya. Kuna fagio zinauza hadi shilingi 2000 eh? Si ndio? Hata kile kizoleo cha uchafu kile kinauza bei gani? 1500. Yaani ninachokiamini, una kitu cha kufanya katika nyumba ya Bwana. Haijalishi uwezo uliokuwa nao, unaweza ukafanya. Hata chukua kitambaa, nunua kitambaa cha kufutia vumbi viti cha mtumba 200, 300. Sema, Mungu, hii ni sadaka yangu katika nyumba yako, nitakuwa ninafuta viti. Hiki kitambaa cha 200, Mungu kikafanye kitu katika nyumba ya Bwana. Unajua wengi tunatagaga kuwa na vikubwa ndio tutoe. Inawezekana Mungu anasubiria kidogo utoe ili akupe kikubwa ambacho utamtolea zaidi. Usipokuwa mwaminifu katika nini? Hautakuwa mwaminifu katika kikubwa. Uaminifu unaanzaga pale ambapo hauna. Pale ambapo hauna ndipo uaminifu unafanya nini? Unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna ibada yetu ya fungu la 10. Mungu ametujalia. Ukiona Mungu amekupa nafasi ya kuja kumshukuru kwa sadaka zako kila mwezi, ni jambo la kumwambia Mungu asante, kwa sababu kuna wengi wanatamani kuipata, kuja kumshukuru Mungu hawaipati hiyo siku, hawaipati. Wewe ukiona umeipata, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungu na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na 26. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na 28. Karibu.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Andika title, nasema njia ya kupita ili uzishike baraka zako. Njia ya kupita ili uzishike baraka zako. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, so God created man in his own image. Biblia ya Kiswahili inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Alafu anasema kwa mfano huo wa Mungu alimuumba mwanamume na nani? Na mwanamke. Mungu anasema akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa walimu wa Kiingereza wanisaidie. Image ni mfano? Eh? Image ni mfano? Image ni mfano? Tuna majibu hata sisi hatuelewi. Image by definition inasema ni uwakilishi wa nje wa kitu. Is a representation of the external form of a person or a thing in art. Kwa hiyo kama ni kiwakilishi kinatakiwa image. Ukinipiga picha mimi, si ndio? Ile ni image yangu, si ndio? Hauna picha hapa? Hem, chukua simu yako afu weka selfie, alafu jipige picha. Ukijiona, I'm serious. Chukua simu yako, weka selfie, hem jipige picha, alafu sema huyu ni mimi au sio mimi? Ukijiona aliyetokea kwenye simu yako sie, hiyo sio image yako. Umejiona? Huyu aliyetokea ni wewe, sio wewe? Nini kinakuonyesha ni wewe? Eh? Mmoja amesema sura ni ya kwangu. Nini kingine kinakuonyesha hii picha ulioiona ni wewe? Kuna sifa ambazo unazo ndizo umezikuta katika picha uliyoipata. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, basi msinitishe kiasi hiki. Itikieni, au kama sio mnasema baba hapana. Ulivyopiga picha kwenye simu yako ulikuwa na uhakika hii picha ni ya kwangu, si ndio? Ukimpiga mwenzako, je, ukichukua si ni picha? Lakini utasema hii ni ya kwangu. Nini kinachokusababisha picha ya rafiki yako usiseme ni picha yako? Features, si ndio? Sifa ya ile picha haiendani na wewe unavyojiona. Ni kwa sababu mwingine utasema ni mweupe, wewe ni nani? Ni mweusi. Utasema huyu ana pua kubwa wakati pua yako ni ndogo. Utasema ana mashavu madogo, Beatrice usicheke, wakati mwingine ana mashavu makubwa. Kinachokusababisha useme this is my image ni kwa sababu ya detail ambazo umeziona kwenye image zinaendana na details ambazo unazo wewe. Ndipo ambapo unasema this image is mine. Ninaweka foundation unielewe sana leo. Mungu anaposema hivi, akamuumba mwanadamu Kwa mfano wake. Sipendi kutumia neno la Kiswahili. Sema kwa image yake, kwa picha yake. Maana yake Mungu alijichukua alivyo, alafu akajichukua mzima mzima akakuweka wewe. Kwa hiyo Mungu anapokuona wewe anajiona yeye. Anapoona sifa zake yeye anaziona sifa zako wewe. Are we together? Church, are we together? When I say the image of God, I mean the spiritual part of it, the intellectual part of it. God has put you in a certain level, not only in heaven, even here on earth, to be the dominion of everything that God created for you. Am I preaching to someone? Let me go back to home. Anaposema image of God, na hilo ndo somo langu la leo. Image of God anamaanisha moral, anamaanisha spiritual, anamaanisha intellectual skills. Vitu vitatu. Anamaanisha tabia, anamaanisha maadili, si ndio? Anamaanisha roho na anamaanisha akili. Tumesema moral, spiritual na intellectual nature. Moral ni maadili, eh? Si ndio? Spiritual ni roho, intellectual ni akili. Kwa hiyo Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, hamaanishi sura ya Mungu kama Mungu. Anamaanisha features za Mungu. Anamaanisha sifa za nani? Za Mungu ndani yako. Yaani Mungu akikuangalia anatakiwa ajione yeye ndani yako. Na baada ya kusoma nikaona sehemu kuu tatu. Aone katika maadili, aone katika roho, na aone katika akili. Features kuu ambazo Mungu anaposema the image of God, Imago Dei, the image of God, the image of God. Kwa hiyo Mungu alipoitengeneza ile picha ya kwake, na alichukua muda mrefu sana Mungu kuitengeneza kwanza picha ya kwake iweze kutokea kwako. Yaani katika vitu ambavyo Mungu alitumia muda mrefu ni kumtengeneza Mungu mwingine mwenye sifa zake ambaye ni wewe. Wewe ni Mungu. Unajua hiyo? Wangapi wanaamini wao ni miungu? Na hawangapi hawaamini wao sio Mungu? Na wangapi hamjui wewe ni Mungu au sio Mungu? Nyosha tu mkono. Wangapi wanaamini wao ni Mungu? Wangapi hawaamini wao sio Mungu? Wangapi hujui wewe ni Mungu au sio Mungu? Nyosha mkono. Hakuna. Means wote tunakubaliana sisi ni miungu tunayotawala hapa duniani. Kwa sababu Mungu ametuwekea sifa zake za uungu ndani yetu. Na akasema hivi, akaweka hiyo picha sio tu kwa mwanamume na kwa mwanamke pia. Kwa hiyo kadiri ambavyo mwanaume yupo ndivyo the same na mwanamke yupo. Picha ya Mungu haijawekwa kwa Dennis peke yake, ila picha ya Dennis imewekwa pia kwa Penzila. Unaposimama mbele ya Mungu, mwanamke na mwanaume wote ni Adam. Sijui kama tunaelewa. Adam sio jinsia. Adam ni mtu mwenye mfano wa Mungu. Halo? Wewe ni Adam, mimi ni Adam. Wewe ni Adam, yule ni Adam. Mungu alipotutengeneza alimtengeneza mwanadamu ambaye ndani ya mwanadamu kuna mwanamke na mwanamume, lakini wote aliwapa sifa moja inayofanana.
Na Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kuna uungu anauweka ndani yako. Kama Mungu anaweza kusema vitu vikatokea, the same Mungu ameweka ndani yako, ukisema vitu vinatokea. Kama Mungu alimwaza mwanadamu akatokea, the same Mungu kuna uwezo ameweka ndani yako ya kusababisha vitu viweze kutokea. Kwa sababu itakuwa haina maana kama Mungu ameweka picha yake ndani yako alafu wewe hufanyi vitu vya kimungu. Kwanza utakuwa unamdisappoint sana Mungu. Yaani kwa mfano una picha yako alafu uanze kuona hii picha yako ina kovu hapa, si ndio? Alafu uanze kuona picha yako ina mabaka mabaka wakati wewe hauna mabaka. Utasema hii sio picha yangu, si ndio? Na kama ipo kwenye album unaweza ukaitoa ile picha. Kwa nini unaitoa? Kwa sababu ile picha haina nini? Haina features za kwako. Sasa Mungu akiamua kutuondoa hapa duniani atatuondoa ngapi? Ni kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu lakini hufanyi vitu vya kimungu. Hauna sifa za Mungu. Umepoteza picha ya Mungu. Alafu akasema hivi, mstari wa pili. Anaendelea anasema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sikiliza, baada ya kukuwekea hiyo picha, kuna vitu vitatu Mungu akasema. Kitu cha kwanza, akatoa baraka. Kitu cha pili, ndani ya baraka kuna package ambayo imefichwa. Anaanza anasema hivi, akawabariki. Angalia, akawabariki. Ndani ya baraka kuna kuzaa, kuna kuongezeka, kuna kujaza, alafu kuna kutisha na kuna kutawala. Vitu vingapi? Vitano. Viko kwenye nini? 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 Baraka. Kwa hiyo baraka za Mungu zina features tano muhimu. Una kuzaa, kuna kuongezeka, kuna kujaza, kuna kutawala, kuna kutisha. Na kila kimoja kina maana. Lakini Mungu anamwambia hivi, baraka nilizowapa sio za mbinguni. Sitaki hizi baraka muwe nazo mbinguni. Sitaki utishe mbinguni, kwa sababu mbinguni ninatisha mimi. Mungu ashie utukufu wake mbinguni. Sitaki utawale malaika, sitaki. Nataka ukatawale ndege wa na nchi kavu vinavyotambaa na baharini. Halo? Leo tutaingia ndani. Na leo sina haraka. Tunaenda taratibu. Mungu alipoweka picha yake kwako, alikupa utisho ambao unatembea nao, ambao mwanadamu na viumbe vikikuangalia vinakuogopa. Hivi unajua kwamba simba anakuogopa wewe, ila anashangaa wewe ndio unayemkimbia. Ndio maana unaweza ukatawala vitu vyote duniani unavyovitaka. Alafu baada ya kuweka utisho akaweka utawala ndani yako. Lakini huo utawala, Mungu hataki utawale mbinguni. Anasema nenda katawale vitu vyote vilivyo katika ardhi, katika nchi. Maana yake Mungu anamtengeneza Mungu mwingine atakayekuja kutawala hapa duniani, ambaye huyo Mungu ni wewe. Hello? Mungu, by the way, Mungu hana haraka ya wewe kwenda mbinguni. Sio naeleka? Yaani wewe Mungu hakuhitaji mbinguni kwa haraka unayoitaka wewe. Kwa sababu sio kusudi lake. Kusudi lake utawale wapi? Uitawale dunia. Mungu akiwa mbinguni, akiwa na kuangalia mwanae, anafurahia uungu wake ndani yako. Anajifurahia yeye kwa sababu amemtengeneza mwingine kama yeye ambaye hayuko mbinguni, anatawala duniani. Secret ya Mungu kubwa ni utawala. Atawale mbinguni na atawale duniani. Ila duniani amemtengeneza mtu kama yeye ambaye ni wewe. Kwa hiyo unatakiwa utawale katika mimea, utawale katika wanyama, utawale katika biashara, Utawale katika kazi. Popote ambapo upo, Mungu anataka kuona utawala wake, anataka kumuona Mungu katika hilo eneo ambaye ndio wewe. Ubaya, wewe mwanadamu kila siku ambia Mungu, makazi yangu sio duniani. Makazi yangu, Mungu anasema, oh mwanangu, mbona unaenda kinyume na neno langu? Duniani tunapita, makazi yetu ndugu yangu hatupiti, tumeitwa tutawale dunia. Mimi sipiti. Anasema to have the dominion. Where? Here on earth. Na tutawale. Sasa tukipita, samaki watatawaliwa na nani? Dhahabu zitatawaliwa na nani? Ardhi itatawaliwa na nani? Au kuna kiumbe kingine Mungu anataka kitawale zaidi ya mimi aliyeniumba kwa mfano wake? We are here to stay and stay and stay. Wanangu, nendeni mkatawale. Shika mashamba, jenga majumba, fanya vyote, kwa sababu umetumwa kutawala dunia. Unaharakishia kwenda mbinguni, nani kakwambia uende? Na naambia kuna watu wanaenda, Mungu anawarudisha tena. Mungu anamwambia bado hujatawala wewe. Au neno linasemaje? Anasema hivi, mkatawale, mkatawale and have dominion over the fish of the sea. Kama Mungu amekupa uje kutawala, una haraka ya kwenda wapi? Sikiza, wekeza sana, wekeza sana. Uje unaweza usiwepo duniani, lakini bado ukaendelea kutawala dunia. Sio kama naeleweka? Jina lako halifagi, ila mwili wako unaondokaga. Sifa zako hazifagi, ila wewe unaondokaga. Unaweza ukaendelea kutawala miaka 1000 nyuma, miaka 1000 mbele, unaweza ukaendelea kutawala. Ni kwa sababu gani? Mungu anapoweka utawala wake ndani yako ni wa milele, sio wa kitambo. Ngoja niwaambie, nani alishawahi kumuona Elia? Nani alishawahi kumuona Elisha? Nani alishawahi kumuona Petro? Nani alishamuona Yohana? Nani alishamuonaga Yesu? Anaishi aishi? Hawa watu wanaishi waishi? Wanatawala watawale? Unawasoma uwasome? God wants you to be like them. Mungu anataka jina lako libaki hapa duniani, utawale maisha yako yote. Unaposema Kehogo, nikifa mimi ni mwili umeondoka, ila my spirit is still here on earth to have the dominion. To have the dominion. Nataka tuingie ndani kidogo. Sasa kabla Mungu hajabariki, kabla Mungu hajakubariki, kitu cha kwanza Mungu anafanya nini? Mstari wa 27 anasema hivi, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa nini alianza kumtengeneza mtu mwenye mfano wake ndipo baraka zikaja? Kwa nini Mungu akusema na tumbariki mtu alafu tukishambariki ndio tumtengeneze kwa mfano? Umeona haya maneno mawili? Baraka limekuja baada ya neno nini? Image. Hello? Halikuanza neno blessing ndio lifuate neno image. Ilianza neno image ndio likafuata neno blessing. Kwa hiyo Mungu alitumia muda mrefu sana kumtengeneza mtu mwenye sifa kabla hajambariki. Hello? Ngoja. Wangapi ofisini kwao wana kitu wanafanyaga wanaita succession plan. Is that nimesema sawa? Succession plan. Wangapi wana hiko kitu wanafanyaga maofisini kwao? Mmoja tu. Okay, kwenye biashara zako unafanyaga hivyo? Maana yake ni kumwandaa mtu ili aje kushika nafasi. Si ndio eh? Yaani kwenye maofisi mengi ya serikali Yule ambaye yuko mkurugenzi wanaamini kuna siku atastaafu. Kwa hiyo kuna hao madirector labda ama manager sijui, lakini wanaandaliwaga wafanye kama yeye, lakini wakiwa kwenye nafasi zao. Na mara nyingi wanapewaga na majukumu. Kwa hiyo hata kukaimu wanakaamishwaga wengine. Mtu anaweza kakaamishwa miaka miwili, mitatu, si ndio? Miezi. Anafanya shughuli zote za yule mkurugenzi. Ikitokea kuna tatizo likatokea kwa mkurugenzi, huyu mwingine anafanya nini? Ana take off. Inawekwa huo utaratibu ambao mtu anachukua, anaendelea. Kwa hiyo Mungu alitumia muda mrefu kukuandaa wewe kabla hajakutengeneza wewe. Mlango wa kwanza ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema God created a man. Alafu mlango wa pili anasema God formed a man. Hello? Creation vilikuwa vinatokea rohoni. Mungu alimtengeneza mwanamke na mwanaume rohoni. Alafu mlango wa ngapi? Wa pili anasema Mungu akachukua mavumbi ya nini? Ya udongo akamtengeneza nani? Mwanadamu ambaye ni Adam. Lakini huyu Adamu aliyetengenezwa, he was formed but already created. Hello? Anatengenezwa, Biblia ya Kiswahili inatengeneza tu kusema umba, umba, lakini vitu vitu tofauti. To create something is completely different with forming something. Ni vitu viwili tofauti. Formation inatokea ndani ya creation. Kwa hiyo Mungu alimtengeneza mwanadamu kwanza rohoni, alafu akaanza kumjaza huyu mwanadamu. Baraka zote akazijaza ndani ya roho yake. Kwamba umebarikiwa, wewe ni mtawala, utaenda utamiliki, utaenda utaongezeka, utaenda utazaa sana. Hakumsema akiwa katika mwili, alimsema akiwa katika roho. Mlango wa pili anachukua udongo anautengeneza, hasemi chochote. Akapulizia tu nini? Pumzi. Alafu ikawa nafsi hai, akatokea mwanadamu. Lakini mwanadamu halisi ni mwanadamu ambaye Mungu alimtengeneza kwa muda mrefu. Unajua ukitoka mlango wa kwanza mpaka wa pili, Mungu ametumia siku ngapi? 7. Biblia inasema siku moja ni sawa na miaka mingapi? 1000. Kwa hiyo tuseme mwanadamu ili aweze kutokea katika mwili, Mungu alichukua miaka mingapi? 7,000. Anamtengeneza tu. Anamwambia wewe ni mtawala. Anamjaza knowledge, sema knowledge. Maarifa, anamwambia wewe ni mtawala. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Wewe utamiliki. Simba watakusikiliza, wanyama watakusikiliza. Ardhi ukienda kuilima itatoa matunda. Na ndio maana Adamu alipotoka hakwenda kwa Mungu kumwambia Mungu naomba instruction. Mungu alimwambia instructions zote ziko ndani yako. Alafu Mungu akamtest, akamletea wanyama awataje. Alafu Biblia inasema hivi, Adamu akawataja sawa sawa na Mungu angewataja. Anatoa wapi? Miaka 7,000 Adamu anajazwa neno la Mungu ndani yake. Anajazwa maarifa ndani yake. Wewe ni mtawala. Wewe ni mkuu. Means Mungu anaitengeneza image ya yeye ndani ya mwanadamu akiwa rohoni, sio mwilini. Mwilini ni matokeo ya kitu ambacho kimefanyika rohoni. Ukiona mtu anang'ang'ania kuleta matokeo mwilini, hajajua principle ya kiroho. Utajiri wako utafute rohoni. Vitu vyako vitafute rohoni. Invest sana rohoni kuliko mwilini. Biblia inasema alipokaa Mungu amestarehe, ndipo alichukua mavumbi. Akafanya nini? Akamtengeneza mwanadamu. Maana yake ameshamaliza kufanya kila kitu, anabaki kufanya final. Kwa hiyo kuitengeneza image hakikuwa kitu kirahisi. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa una mtoto amemaliza chuo, lakini haimaanishi akimaliza akitoka chuoni unampa biashara yako, si ndio? Kwa nini umkabidhi biashara yako na amesoma kuliko wewe? Yeah? Kuna picha mtoto hana, picha yako wewe, ili biashara isife, si ndio? Kwa hiyo mtoto atamaliza chuo, utamweka dukani mwaka wa kwanza. By the way, unaweza usimweke dukani, ukampeleka kwenye kiwanda chako awe anafagia. Okay, banking. Wangapi wameshafanya banking? Kwenye benki? Moto hata wewe unyoshe mkono. Nyosha basi. Ehe. Ukienda hata kama una masters, una madegree benki, wanachokifanya kwanza wanakuanzisha kwenye kazi za kawaida, si ndio? Za operation.
Unaanza kuwa tera, si ndio? Unakaa kwenye kidirisha pale, unahesabu zile hela, unawahudumia wateja. Baada ya muda fulani wanakutoa, si ndio? Wanakupeleka kwenye ngazi nyingine na penyewe utakaa. Lakini target ya ofisini ni wewe si kuje kuwa manager wa branch sehemu fulani. Lakini wanachokifanya kwako ni kukuwekea maarifa ujue operation zote, ili likitokea tatizo kwa mtu wa tela ujue namna kulisolve, kwa sababu ulishakuwepo kwenye hiyo field. Kwa hiyo kwenye cheo kipo, lakini kukuandaa wewe wanakuandaa kwa muda mrefu ili utakapokaa changamoto zote uweze kuzisolve. Hello? Na ndio maana kama nilivyosema, kama ni mfanyabiashara, haumpagi tu mtoto biashara kwa sababu ametoka Uingereza na masters. Anatakiwa aje ajifunze namna ya kuongea na watu, namna ya kuwahudumia watu, namna kikitokea tatizo kwenye mashine hii kitu gani kinahitajika, fundi gani anatakiwa kupigiwa simu, nani asipigiwe. Unamweka hata miaka 10, alafu baadaye unasema nimejiridhisha na mtoto wangu ana picha kama yangu, nina uwezo sasa wa kumwachia duka nikakaa pembeni nikawa namwangalia. Means Mungu kabla hajakubariki, unaona tu ni mstari wa 27 na 28, lakini rohoni Mungu alitumia muda mrefu kuitengeneza picha yake kwako kabla hajaziachilia baraka. Kwa hiyo aliweka mamlaka katika kinywa chako, kama ambavyo yeye akisema vinatokea, the same aliweka hiyo software ndani yako ili ukisema vitu vitokee. Aliweka utiisho ndani yako ili ukitokea vitu viweze kwenda. Alijiweka yeye ndani yako, lakini alitumia muda mrefu sana kabla hajalithibitisha uweze kutokea mwilini. Mimea inaumbwa, haiumbwi peke yake. Mungu anaumba mimea akiwa na mtoto wake ambaye ni wewe mwanadamu. Halo? Vitu vingine vyote vinatokea. Adam aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu anavifanya, Adam naye anaona vinafanyika. Ni nini? Mungu anamchukua, ampitishe, amuonyeshe kwamba na wewe una uwezo wa kuvifanya ninavyovifanya, akiwa rohoni. Na ndio maana alipotokea mwilini, Mungu hakuhusika tena kumwambia baraka zake. Alipojiridhisha Mungu na image yake, ndipo anaposema hivi, akambariki. Kwa hiyo baraka za Mungu zikitaka kufanya kwako kazi, lazima Mungu aione picha yake kwanza kwako, ndio akupe baraka zake. Halo? Tumesema baada ya kuitengeneza picha yake, si ndio? Ndipo akawabariki. Maanake sifa ya Mungu akubariki, anatakiwa aione picha ya kusema nikimpa hivi vitu huyu mtu hato misuse. Nikimpa atawale wanyama hato misuse wanyama. Means ndani yako Mungu kuna maarifa mengi ameyajaza ambayo hata dunia sasa hivi bado havijavumbuliwa vingine. Nisema Mungu, image ya Mungu ni intellectual, si ndio? Moral and spiritual. Vitu vingapi? Vitatu. Ndio unaipata the image of God. Sasa image of God is a will of God. Ili uweze kuipata ile picha ya Mungu ni kutenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu huwezi ukayapata mapenzi ya Mungu kama nia yako ya ndani haijabadilishwa. Ndio maana Paulo anasema hivi kwenye Warumi, na tufanywe upya nia zetu. Ngoja nisome kwenye Warumi, fungua na mimi kitabu cha Warumi. Warumi 12:2. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ubadilishwe mtazamo wako. When we talk about the mind, we talk about the knowledge.
Biblia ya Kiswahili inasema, mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema kama hauna nia ya Mungu, hauwezi ukayatenda mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukawa na picha ya Mungu. Ni lazima mind yako, ni lazima ufahamu wako ufanane na ufahamu wa Mungu. Ukifanana na ufahamu wa Mungu, automatically picha ya Mungu itatokea ndani yako. Be transformed. Let your mind be transformed. Nia yako iwe inawaza sawasawa na Mungu. Mungu anawaza nini? Mungu anafanya nini? Paulo anasema hauwezi ukampendeza Mungu kama nia yako ya ndani haijabadilishwa na kuwa sawasawa na Mungu. Ukisoma kwenye Thesalonike ameelezea sana mapenzi ya Mungu ni yapi. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 3 anasema hivi, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa. Kutakaswa kwenu kuepukane na uasherati. Mstari wa 4 anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Anaelezea, anasema ukitaka kumpendeza Mungu, ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu, takaswa. Takaswa nini? Mind. Sikiza. Sehemu ambapo adui anashindana na watu, anapigana nao, na sehemu ambapo, yani the battlefield kati ya Mungu na shetani, unajua ni wapi? Ni kwenye mind. The battlefield. Sehemu ambapo Mungu na nani? Na shetani wanapopigana, sio katika mwili wako. Akili yako ikibadilishwa. Akili yako ikibadilishwa. Na ndio maana kuna programs zinaitwaga brain nini? Brainwash, si ndio? Wanachokifanya nini? Wanakuprogram. Kama ulikuwa unanipenda mimi, usinipende mimi, umpende mwingine. Kuna vitu vinaingizwa. Hivyo vitu hawaji na nyundo wakaupiga ubongo wako. Wanakupa maneno. Kuna maneno ukianza kuyasikiliza yanaenda yanaanza kutransform nini? Akili yako. Taratibu ulikuwa unampenda mtu, utaanza kumchukia. Sio kwa sababu amekutendea kitu kibaya. Kuna maarifa ya kumchukia yanaanza kuingizwa wapi? Ndani yako. Wanachokifanya ni kuifuta picha ya mtu unayempenda, uletewe picha yake ukiwa unamchukia. Kwa hiyo kadri ambavyo unaenda kumsikiliza, unaendelea kumsikiliza, kuna picha ya kwako ya yule mtu unayempenda inaanza kufutika. Automatically ukionana na huyo mtu hautakuwa unamheshimu tena. Ni kwa sababu gani? Kuna akili nyingine imeingizwa wapi? Ndani yako. Imeingizwa. Kuna watu wameprogram vitu vingine ndani yako. Na kama ile picha ikipotea, hauwezi ukatenda mapenzi ya Mungu yanayomstahili. Mungu akiwa akikuona wewe, haioni ile picha ndani yako tena. Anaiona picha nyingine ndani yako. Na akiiona picha nyingine, kuna picha ambayo ulikuwa nayo Mungu imeambatana na baraka za Mungu. Zile baraka zinaanza kuondoka. Okay, turudi Mwanzo 1. No, Mwanzo 3. Rudi Mwanzo 3. Mwanadamu ameshaumbwa, si ndio? Ana image ya Mungu. Nyoka anatokea. Hebu nisome Mwanzo 3 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse.
Sikiliza. Nyoka anakuja, kuna maneno anaanza kumwambia nani? Mwanadamu. Si ndio? Yule mwanadamu tulisoma katika Mwanzo 1, si ndio? Mstari wa 27. Aliambiwa akatawale. Mwanadamu ambaye Mungu amechukua zaidi ya miaka mingapi? Elfu ngapi?
7.
7,000 kumtengeneza, kuprogram. Anakuja nyoka. Anaanza kumchezea. Hamwambii twende ukale tunda. Anachokifanya anafanya nini? Anaharibu picha, image ya Mungu ndani yake. Anaanza kumprogram asiwe anafanana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo anaanza kumuingizia maarifa mengine. Anaanza kumwambia ule mti sio kwamba ni mbaya. Mti ni mzuri. Sikiza, kunywa kidogo sio mbaya. Haulewi. Just a little bit of digestion. Just a glass of wine. Sio mbaya. Ulevi ndio mbaya. Hata Timothy waliambiwa kunywa kidogo kwa ajili ya nini? Ya afya yako. Kidogo haikatazwi. Ninawaonaga kwenye status. Let's go. Cheer. Hiyo kidogo kidogo. Yaani unajiona kidogo, lakini ni kuna akili ya mwanzo ya picha ya Mungu inaanza kuharibiwa taratibu taratibu. Wewe unaona ni kawaida eh? Baada ya muda utakuja kuwa mlevi tu, kwa sababu glasi moja haitakuwa tena inakutosha. Unakunywa afu usikii kama tumbo linacheza. Yaani uone ugali ukitoka pande hii kwenda pande hii, utasema digestion haifanyi kazi. Utaongeza glasi ngapi? 2. Utakuja utaongeza glasi ngapi? 3. Sasa hivi unakunywa mzinga mzima. Nani atakwambia kwamba umelewa? Utapimaje umelewa au hujalewa? Sababu Biblia inasema walevi hawataingia wapi? Mbinguni, na walafi. Ngoja nirudi kwenye walafi. Watu wanang'ang'ania sana walevi. Lakini hata wewe sahani moja unaona haitoshi, unaongeza, unaongeza, na kuna wenzako hawajapata nyama, wewe umechukua nyama zote, na ukitoka hapo unaenda kunena kwa lugha, ndugu yangu uingie mbinguni. Wewe ni mlafi, hauna tofauti na nani? Na mlevi. Ndio Biblia imesema waasherati, walafi, walevi, wazinzi hawataingia wapi? Mbinguni. Ila tunaangalia vitatu tu hivi: walevi, wazinzi, kwa sababu kwenye ulafi kila mtu yumo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alichokuwa anakifanya ni kuprogram, ni kuharibu picha nani? Picha ya nani? Ndani ya nani? Ndani ya mwanadamu. Hajaja kuharibu kwa vitu vingine. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, neno Injili huja kufanya nini? Nini ndio huja kusikia? Imani. Imani huja kwa chochote. Watu mfuno mitambo please. Namba hiyo. Kwa hiyo chochote ili kiweze kuingia na kuharibu ndani yako kinakuja kwa njia nini? Ya kusikia. Kuwa makini sana, unasikia nini na unasema nini. Katika kusikia kwako kuna baraka zako zinaharibiwa. Kwa sababu Eva alipopata maarifa, nyoka hakuhangaika na Adam. Nyoka alijua sitoweza kumfuata Adam, ila ninaweza nikapitia kwa mke wake. Wanajua wewe hauwezi ukaangalia picha za ngono, hata ufanye nini ufungue picha za ngono wewe. Watamtumia rafiki yako au bosi wako wa karibu. Huko ofisini unafanya kazi, bosi anasema, njoo njoo njoo, angalia hapa. Huwezi kumwambia bosi sitaki, si ndio? Si ndio? Akwambia nimekuita utaki. Nimekwambia uangalie utaki. Anakunyima safari ya kupata 300,000. Kwa hiyo utasema ngoja nitaangalia tu afu nitatubu. Sikiza, that is a renewing of, kuna picha inaanza kutolewa taratibu, na ukiangalia haitaishia kuangalia, itaanza kuzunguka kichwani mwako. Ikianza kuzunguka kichwani mwako, ujue kuna mashine ndani zinafanya kazi. Inaanza kutolewa pati moja baada ya nyingine, afu wanaanza kuweka pati zao. Kesho akikuita hautaogopa kama siku ya kwanza, kwa sababu unasema niliangalia na haijanidhuru. Sikiza, madhara hayatokeagi siku moja. Madhara yanaweza katokea hata miaka 10 mbele. Kwanza wanaanza kudili na nini? Na mind. Sikiza, Mungu alitumia miaka 7,000 kukusababisha wewe uje kutawala. Si ndio Biblia inasema siku moja sasa na siku ngapi? 1000.
Kwa hiyo Mungu alianza kuingiza vitu taratibu ndani yako, akiwa anaiangalia miaka 7,000 mbele, ndiye amtengeneze mwanadamu aliyemtengeneza miaka 7,000 nyuma, siku 7 nyuma. Kwa hiyo matokeo katika ulimwengu, ili uje kuwa na tabia mbaya haijagi siku moja. Okay, 70% hapa mlikuwa walevi, hata kama hutaki kunyosha mikono. Haukuanza kunywa chupa moja au sigara, haukuanza kuvuta pakti. Kuna mtu alikwambia onja kidogo, si ndio? Ukachukua glasi siku ya kwanza ilikuwa chungu sana. Pombe siku ya kwanza ilikuwa chungu. Hadi unasema hivi watu wanaipendeaga nini? Mbona soda ni tamu? Ni ukweli. Siku ya pili ule uchungu unaanza kuona kama unapotea. Unasema leo mbona sio chungu kama jana? Wana renew mind yako. Siku ya tatu utaona ni tamu kuliko soda. Ukiwekewa soda na yenyewe ile iliyokuwa chungu siku ya kwanza, soda ni chungu. Kwani tukiendaga kwenye sherehe, kreti nyingi zinazobaki ni za nini? Kuliko nini? Nani alikwambia soda ni mbaya? Na nani alikwambia pombe ni tamu? There is a mind inakuwa transformed. Haikuanza mara moja. Walianza taratibu. Sikiliza, chochote unachokisikia, chochote unachokifanya hakianzagi kwa ghafla, na matokeo hayajagi kwa ghafla. Ulimwengu wa roho unaweza ukakupa miaka 30 kuja kufanya uharibifu ndani yako. Adui anajua kuna baraka, lakini anajua baraka zitolewi kama picha ya Mungu ndani yako haipo. Utisho hauwezi ukaja kama ndani yako picha ya Mungu haipo. Narudia tena, Mungu hatoi baraka mpaka amejiona yeye ndani yako. Sasa wengi tunasubmit kwa Mungu, lakini hatutaki kuwa na picha ya Mungu. Ndio maana havitokei. Sikiza, kila madhabahu ina Mungu wake na kila madhabahu ina utaratibu wa kumbariki mtu wake. Kwa Mungu anasema hivi, anamwambia Yoshua. Hebu nisomee kitabu cha Yoshua. Anachosema, neno hili la Torati lisitoke kinywani mwako. Nadhani Yoshua 1:6 bila shaka. Yoshua 1:8. Yes. Na kitabu hiki cha Torati nisome haraka haraka. Kaka, una Biblia gani? Hem, nisome Joshua 8 1 1 1 8. Mwashe mike.
Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku,
Sikiza. Na kitabu hiki kisiondoke na maneno haya yasiondoke. Maana yake kadiri unavyokuwa unasoma Joshua, kuna program ninaitengeneza ndani yako. Kuna vitu vinafanya nini? Vinaingia ndani yako. Kuna sheria zangu zinaingia ndani yako. Kuna nia yangu inaingia ndani yako. Maana yake Joshua anachukuliwa hajui chochote. Mungu anaanza kumprogram nani? Joshua. Kadiri ambavyo anasoma Joshua, kadiri ambavyo analitafakari neno la Mungu, kuna picha Mungu anaitengeneza ndani ya Joshua. Anaendelea anasemaje?
maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Sikiza, anamwambia mafanikio yako, baraka zako hazitakuja kama sijaiona picha niliyokuwa nataka uitengeneze ndani yako. Amwambie Joshua umebarikiwa. Joshua umebarikiwa, njia yako imebarikiwa, utapata mafanikio. Anamwambia Joshua, ili mafanikio ya kwangu Mungu wa Israel yaweze kutembea na wewe, ninachokitaka kuna mind ya mimi naitaka iwepo ndani yako. Kuna akili ya Mungu naitaka niione. Nikijiona mimi, nijione mimi ndani ya Joshua. Renew of the mind. Kubadilishwa kwa nia zetu. Kuna vitu kadri unavyovifanya vinasababisha Mungu akae mbali na wewe. Kuna vitu kadri unavyovisikia vinasababisha ile picha ya Mungu ndani yako kuharibika. Kuna vitu kadri unavyovitenda vinasababisha ile picha ya Mungu ndani yako iondoke. Na kwa sababu hiyo baraka za Mungu utakuwa unazipapasa papasa hivi. Sikiza, hiko unachokipata sio baraka ya Mungu. Hiyo inasababisha Mungu akusababishe uishi hapa duniani. Ule, unywe, ulale, usife. Nia ya Mungu sio ufe.
Kwa hiyo unasema umebarikiwa lakini bado hujabarikiwa. Nitakuonyesha watu waliobarikiwa. Kasoma utajiri wa Ayubu. Kasoma utajiri wa Abraham. Kasoma utajiri wa Daudi. Nilikuwa nasoma kwenye Chronicles. Anasema Daudi akaacha dhahabu nyingi kwa mtoto wake kwa ajili ya kumjengea Bwana, asipate shida ya Suleiman. Hekalu zima liwekwe kuwa la dhahabu. Mwanaume amehifadhi hiyo dhahabu. Kuna baraka anazozisema. Anamwambia ili njia yako ifanikishwe, iwe njia bora, kuna vitu nataka vianze kuondoka kwako, na hivyo vitu haviwezi kuondoka ila neno langu litafakari. Meditate, meditate, meditate. Neno nalolisoma hakikisha linaingia. Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema na neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Anaposema wingi, maana yake kuna kitu anakiprogram ndani yetu. Kuna vitu anaviingiza ndani yako. Kuna vitu vinaondolewa ndani yako. Sikiza, ulikuwa hujui kusoma, lakini ulipoenda shule na kuanza kukaa darasani ukaanza kujua kusoma. Si ndio? Ulikuwa hujui kuongea Kiingereza. Ulipoanza kuangalia movies za Kiingereza na subtitle ukaanza kujifunza Kiingereza. Na sasa hivi kuna watu wanaongea Kichina. Kuna watu wanaongea Kikorea. Tena wadada wa nyumbani wanaongea Kikorea kuliko sisi. Na sasa hivi kuna zile movies za kina nani? Sultani. Sio unatoka unaongea Kigiriki nini? Kituruki kuliko sisi. Ni kwa sababu gani? Kadri unavyoangalia na kusikia, kuna kitu kinafanya nini? Kinaingia ndani yako. Kinaingia ndani yako. Sikiza. Hawa baada ya kuwa programmed na adui, wakala tunda, wakajikuta wako uchi. Mungu anamwambia hivi, nani aliyewaambia kwamba mpo uchi? Yaani kuna mtu amekwambia. Mbona mimi Mungu hili neno sijawahi kulisema? Means kuna mtu amekuja kuprogram na ukajiona wewe ni mbaya. Ukikaa kwenye kioo, aliyekwambia ni mbaya, kuna kaka alikwambia, wewe dada, hizo chunusi uzioni? Alafu ulivokaa kwenye kioo ukajiangalia picha yako ukasema, lakini kweli nina nini? Nina chunusi. Sio kwa sababu wewe ukaujiona, kuna neno liliingia kwamba wewe una nini? Una chunusi. Unatoa harufu. Nani alikwambia unatoa harufu? Kuna mtu alikwambia unatoa nini? Harufu. Kuna neno limeingia limeprogram kwamba wewe ni mbaya. Kuna neno limeingia limekwambia wewe haufai kukaa katika hii nafasi. Paulo anasema na nia zetu zibadilishwe ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Jana nilikuwa namwambia mke wangu, ujue sisi Adam asingekula ile tunda, viwanda vya fashion vyote vingefungwa, viwanda vyote vya nguo vingefungwa. Nikamwambia kuku, mbona nguo yake ibadilishwe? Na mbona anapendeza? Mbwa si ndio nguo yake? Mimi na sisi tuliumbwa kama wao. Yaani wale walichokikosa ni kimoja. Mbwa wa kwanza aliyeumbwa hakutaka kumsikiliza nyoka. Nyoka alimwambia uko uchi na akamwambia wewe mbona uko uchi? Yaani sijajua Adam alishindwa kumwambia nyoka mbona na wewe uko uchi? Eva eti mpo uchi. Si angemwambia mbona na wewe uko uchi kama sisi? Yaani manake tulizidiwa akili hadi iko nani?
Nakataa. Baba sio sawa. Hapo tutakiwa kujua.
Means kuna maarifa yanaingia ndani yako kila siku anakukuambia wewe hufai, na unajaribu kuwa prove wrong kwamba unafaa kwa kufanya vile wanavyokuambia wao. Hivi Afrika nani alituambia sisi ni maskini? Means kuna maneno yaliingia kwamba wewe ni nani? Wewe ni maskini. Civilization. Kwamba wewe hufai. Kwamba ngozi nyeusi ni ngozi ya shida ya duni, ya kufanya kazi za chini.
By the way, mimi naamini hata mwanadamu wa kwanza alikuwa mweusi. And it's a biblical. I can prove it to biblical. Mimi naamini Daudi alikuwa mweusi. Suleiman anasema hivi, mimi ni mweusi, mweusi tena ni mzuri. Au nifungue hilo neno? Mnalijua mlijui? Hebu nitafutie hapo Daudi. Suleiman anasema mimi I'm a black and I'm proud to be black. Sasa kama Yesu alitokea kwenye ukoo wa Daudi, Suleiman ni mweusi. Yesu alikuwa nani? Hizi picha za Yesu mweupe anazitoaga wapi hizi? Means they change our mind. Vitu vizuri vyote vionekane vya ngozi nyeupe. Umepata? Hebu nisomee.
Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5.
Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5. Wote muandike, soma.
Mimi ni mweusi, mweusi lakini ninao uzuri.
Jamani, kwa nini hakusema mimi ni mzungu? Au hakusema mimi ni mweupe? Hivi unaweza ukajisemea rangi ambayo hauna?
Tena alikuwa anajisifia kwa mrembo.
Tena anajisifia mbele ya mrembo, sijui ni alikuwa anataka kumuoa nani?
Mrembo.
Labda Malkia wa Sheba. Anamsikiza, na mimi ni mweusi kama wewe. Rangi yangu tena ni mzuri. Rangi yangu ni nyeusi, nyeusi. Sasa Yesu mweupe alitokea wapi? There is a change of mind to believe that vitu vibaya, alafu shetani naye akitokea anakuwa mweusi. Hata wewe usiku ukilala, malaika unamuona, shetani unamuona. There is a mind.
Haya.
This is not fair. Utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru.
Itakuweka
Sikiza, haikujaga kwa mara moja. Watu walikaa kuprogram mind yako. Ndio maana nasema kubadilishwa kwa akili yako ili usizishike baraka zako ni kitu very sensitive. Na ndio maana hata leo ukiambiwa Suleiman alikuwa mweusi nakataa kwako. Ni kwa sababu gani? For more than 30 years, miaka uliokuwa nayo kila siku unafundishwa mitume, watu wote duniani walikuwa weupe. Yaani wewe umeletwa duniani kwa bahati mbaya, na ndio maana uko kwa Afrika kwa bahati mbaya. Okay, sitaki tudili huko sana. Swala ni change of mind. Kuna vitu ukianza kuvifanya vinasababisha mind yako ianze kupotea. Fungua mimi kitabu wa Thesalonike wa kwanza 5 kuanzia 15. Thesalonike wa kwanza kuanzia mlango wa 5 mstari wa 15. Tuone vitu vinavyosababisha. Anasema hivi, angalieni mtu yoyote asimlipie mwenzae mabaya kwa mabaya. Kitu cha kwanza, unapoanza kufanya vitu vibaya, the image of God ndani yako inaanza kufanya nini?
kuondoka.
Inaanza kufanya nini?
Sifie.
Ile picha ya Mungu, sura ya Mungu inaanza kufanya nini? Kuharibika. Mabaya yanaanza kuingia ndani yako. Anasema bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Ya pili anasema furahini siku zote. Means furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Wakitaka kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako, wanaleta huzuni ndani yako. Unapoanza kukwambia mtu wewe ni mnene, hauolewi, means wanaleta nini? Uchungu ndani yako. Kwamba lakini ukijiangalia na mimi kweli yule baba sasa atanibebaje yule kwenye harusi? Yule baba nikimkalia hivi si anadondoka yule. Na watu wanaanza kumwambia baba, wewe huyu mama utamweza? Huu neno utaupeleka wapi? There is a mind. Furaha inaanza kufanya nini? Kuondoka. Unaanza kuona mimi ni mtu wa mikosi, mimi ni mtu nisiyefaa, mimi sina uzuri tena. Means wanaondoa kitu cha kimungu. Tuendelee tena hadi mstari wa 20 na ngapi? Anaendelea tena. Anasema ombeni bila kukoma. Ukianza kuona kiu ya kuomba ndani yako inaondoka, kuna kiu nyingine inaingia.
Mimi napenda movie. Mimi. Ila kuna kipindi nilistop. Na kuna ile application moja tunalipiga kila mwezi, sitaki kuwapa promo. Niliifuta kwa sababu nilikuwa addicted na nini? Na movie. Nilikuwa naweza kuangalia movie masaa 8. Alafu nikaanza kuona nilikuwa na uwezo kuomba masaa 3 4, siwezi tena. Naomba lisaa limoja. Ukianza kuona vingamuzi vina program ya kusababisha ukae masaa 6, lakini nusu saa ya Mungu huwezi. Kiu ya Mungu ndani yako inaanza kufanya nini? Kuondoka. Kuna picha nyingine inaanza kuchukua nafasi na kuna picha nyingine inaanza kuondolewa. Ukianza kuona kiu ya kuomba ndani yako inakatika. Ulikuwa na uwezo wa kuomba dakika 10, sasa hivi dakika 1 ni shida. Kwanza maneno hayaji. Yaani mtu akitaka kuomba anaandika. Maneno ndani yake nini? Hamna. Mwingine anasema, baba unawezaje kuomba? Mbona mimi maneno yanaisha? Mbona maneno mengine hayaishi? Mbona unaweza kukaa kwenye peji za udaku? Yaani leo hii unamjua Hidaya ni nani? Lakini humjui Petro ni nani? Why? Kuna kitu kinazunguka kinakuondolea focus ya kukaa na Mungu. Ngoja, kuna watu mmefungua Biblia leo kanisani, si ndio? Lakini tukitoka hapa, yani tukitoka hapa mlangoni, kitu cha kwanza unafungua social media, umeingia TikTok. Kitu cha kwanza umefungua WhatsApp. Tukitoka tu hapo mlangoni, nini kinachokuvutia ukimbilie kwa haraka? Haujafika hata kwenye gari lako. Social media, tweet. There is a renewal of mind. Ufanye sana nini na usifanye sana nini. Sikiza, kadri unafanya hivyo na unasubmit kwa huyu Mungu, unashindana na baraka zako. Tulisema Mungu hatoi baraka mpaka ameiona picha yake. Huo ndo msingi, si ndio? Na adui ili anajua baraka zako usizishike, anacheza na nini? Na ile picha iweze kupotea. Na ili aicheze ile picha anafanya nini? Anaharibu nini? Mind. Kingine, msimzimishe roho. Quench not the spirit. Usimzimishe roho. Nasema kanisa ya kiroho tunapigwa vita. Kuna mtu nilikuwa naongea naye akaenda jana by the way tulikuwa tuna kikao na Foto. Wakati tuna share anatuambia mambo yake ya mental health. Kana ananiambia baizi kuna vikao naingia. Huyu ni wa pili. Akawa anasema kwenye hivyo vikao anamwambia watu wengi wanaathirika sana kwa sababu ya kwenda kanisani. They have mental issues because they go to these spiritual churches. How come you pray for 3 hours, a normal human being? That is insane. Si ndio? They have facts, physical facts. Lakini Biblia inatuambia hivi, hauwezi ukavipima vitu vya kiroho kimwili. Siku zote vitu vya roho hushindana na mwili. Kuna dada mwingine alikuwa anamfanyia counseling wiki hii. Anasema akaenda kwa hiyo psychologist wake. Akamwambia matatizo unayopitia ni kwa sababu unaenda kanisani. Kuanzia leo usiende kanisani. I'm talking kitu serious. Wiki hii nilikuwa namfanyia counseling huyo mtu. Akamwambia nimepigwa marufuku na psychologist wangu kwamba sababu yangu ya tatizo ni kwa sababu ninakuja kanisani. Kwa the only way is not to go to why? To church. A human being. Wanakitafuta ni wanamzimisha roho ndani yako kwa kuingizia vitu tara. Au kweli akianza kufikiria anaanza kuona lakini ni kweli. Adui naye ana trigger twi, lakini ni kweli. Sasa jana photo kanifurahisha, akaniambia the fact is, alizokuwa anaongea akaambia tukienda magerezani wafungwa wengi ni wa jinsia gani? Tukienda kwenye magereza mengine haya watu wenye tatizo la akili wengi ni nani? Na watu wengi ambao hawaendi makanisani ni nani? So wadada wengi, wakaka wengi, wa mama wengi wanaenda kanisani, wanapotoa vitu vyao kuna relief inatokea. Na ndio maana uwaone wengi magerezani, uwaone wengi wakichanganyikiwa, ni kwa sababu kuna vitu wanafanya nini? Wanatoa. Kwa hiyo kanisani ni sehemu sahihi ya kukimbilia if you have the mental issues. Hiki ninachokiongea ni tiba tosha kwanza kwa wewe kwako. Hapo umerelax, mind yako imerelax. Unanisikiliza vizuri, unasema baba ukimaliza basi tuombee. Ukitoka hapa unaamini kuna tumaini jipya limefanya nini? Limezaliwa ndani yako.
How can you say churches are not the safe place? Nyinyi wote, nyinyi psychologist nyinyi, kuweni makini na Mungu wetu. Na kuna siku wewe naye utakuja hapa, tukuwekee mikono tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Usimzimishe roho. Kingine anaendelea anasema, msitweze unabii. Mungu anapoliachilia neno lake kwako, liamini. Kwa sababu kuna kitu Mungu anakushushia cha kwake kupitia unabii. Mungu anasema na wewe, na Mungu kama anavyosema na wewe, kuna vitu Mungu anaimarisha ndani yako. Afu si kwa nini adui naye siku hizi anawapiga vita manabii. Kila mtu ambaye anasema nabii ni muongo, sio kweli. Humu kanisani hivi mnajua humu ndani tuna manabii. Na suni nitaanza kuwasimamisha hao manabii. Kabisa. Tunao humu ndani. Muda tu haujafika bado. Usitweze unabii. Sio kila nabii ni mbaya. Kama kwenye nguo kuna nguo feki, tatizo kwenye unabii. Kuna manabii feki pia. Chochote ambacho kina original, kina nini? Kina feki yake. Na ili kiwe kina feki kinaonyesha iko kitu ni kizuri, ni bora. Hello? Simu zenyewe zina nini? Unatumia simu feki utumii? Sasa kama mbona simu feki unaiamini? Sembuse manabii. Alafu kwa nini manabii? Mbona wachungaji tuko wachungaji feki wengi tu hapo? Sio mimi. Watu wanaweza wakakikata hiki pa. Nachokisema kwenye kila kizuri, kama kuna maaskofu wazuri, kuna maaskofu wabaya. Kama kuna wainjilisti wazuri, kuna mainjilisti feki. Kama kuna waimbaji wazuri, kuna waimbaji feki. Mpaka kama kuna mzazi wako wa ukweli, kuna mzazi wako feki. Tuliosoma shuleni tunakumbuka. Likitokea la kutokea unamleta baba feki. Unamjaza maneno, akisimama pale ni mkali. Huku ndani unacheka, huyu baba sio kweli, huyu baba ni feki. Na yeye anajitambulisha jina la baba yako. Mimi naitwa Bwana Benjamin Kehogo, ni mzazi wa Godfrey. Wewe Godfrey nishakuonya sana wewe. Anakuwasha na kibao kimoja, lakini unajua hiki kibao ni feki. Kuna mtu anatengenezwa hapa. Sasa hata manabii pia wako wa kweli na feki. Anaendelea anasema hivi, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Yasikilizeni yote, chukua lililo jema, lijenge picha ya Mungu ndani yako. Alafu anasema jitengeni na nini? Na ubaya, ubaya wote. Wapendwa, anayeharibu picha yetu ni tunayoyasikia na kuyaona. Inapoondoa picha ya Mungu, Biblia inasema hivi katika Mwanzo 1:27, Mungu alipowatengeneza kwa mfano wa sura yake, mstari wa 28 akawabariki. Kwa hiyo baraka zinafuata ile picha ya Mungu. Kwa hiyo ikiharibiwa picha ya Mungu, baraka zimefanya nini? Zimeondoka kwako. Na nimekuelezea vitu vinavyoondoa baraka ya nani? Ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kuna kitu nakipenda kule kwenye Mwanzo, kwenye somo kule Mwanzo 1:28, kuna kitu nakipenda. Anasema hivi, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni ongezekeni, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki na baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sikiza, Mungu akasema na kutiisha. Mungu akaweka utiisho ndani yao. Na hiki ndicho ambacho leo naenda kumwomba Mungu. Mungu asikuache hivi hivi. Mungu aweke utiisho ndani yako. Mungu anapoachia baraka zake haziachii zikiwa zina hang. Kama kuna ile picha Mungu anaiona ni mtoto wake hapa duniani, kinachofuata cha mwisho ili uweze kutawala, Mungu aachilie utiisho ndani yako. Mungu aachilie nini? Utiisho ndani yako. Utiisho wa Mungu ukienda na wewe, kuna vitu utakuwa unavisemesha vinatokea. Dadangu anasema kuanzia ameingia reality miaka 5 kulikuwa kuna vitu vingi havisogei, si ndio? Lakini kuna vitu akaanza kufanya nini? Kuvifanya na vikaanza. Sasa hivi anasema analima nini? Mtama. Anasema analifuata neno la Mungu kwenye Mwanzo 28. Utisho unatembea na wewe. Kuna ardhi ukiikanyaga Ardhi inajua kuna mtu mwenye utisho ameingia katika hii ardhi. Kuna ofisi ukiingia, ofisi inajua kuna mtu mwenye utisho ameingia katika hii ofisi. Mtu mwenye utisho akitokea mbele zako unatetemeka. Ukiwa umeitwa kwenye panel au disciplinary committee, kwa wengine watu wanaweza usiwaogope, lakini kuna mzee mmoja kuingia au kuna mama mmoja akiingia anasema leo Mungu nihurumie. Kwa sababu unajua huyu jamaa ana historia, watu hawapenyi kwake. Ana utisho unaokuogopesha. Kama mwanadamu wa kawaida anaweza kuwa na utisho huo, nini kuhusu Mungu aliye hai anaishi ndani yako? Ngoja nikuonyeshe. Fungua na mimi Kutoka 23. Ngoja nianze mstari wa 27. Kutoka 23:27 nikuonyeshe utisho wa Mungu. Anasema ninatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Hey. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Sikiliza, Mungu ameshawabariki. Amesema nimewapeni nchi ya Kanaani, lakini kuna kitu nataka nitawaonyesha. Anasema hivi, nitatuma utisho wangu wapi? Mbele yako. Yaani kabla haujafika utisho wangu utaenda, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wangu. Hakuna baraka kama hakuna utisho kwanza. Ili baraka zianze kufanya kazi kwako, ili njia iweze kufunguka, kitu cha kwanza sio juhudi zako, kitu cha kwanza sio akili zako. Mwambie Mungu, tuma utisho wako mbele yangu. Kabla sijafika utisho wako uanze kwenda mbele yangu. Anasema nitatuma utisho wangu mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote, nami nitawafadhaisha wafanyabiashara, nami nitawafadhaisha wakurugenzi, nami nitawafadhaisha wafanyakazi wenzako, nami nitafadhaisha hiyo ardhi, nami nitafadhaisha hayo mazao, nami nitafadhaisha. Manake nitawatisha, nitawatingisha. Ukiingia kila mtu anasema hii tenda pewe fulani. Ni kwa sababu utisho wa Mungu unaanzaga kutangulia wapi? Mbele, kabla wewe hujafika. Amesema kwenye Mwanzo, mkatishe, mkawe na utisho. Mungu anajua anachokisema. Alafu hapo hapo mstari wa 23 kwenye Kutoka. Soma mstari wa 23. Anasema hivi, kwa maana malaika wangu awatawatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Aha, kumbe anaposema utisho wake ni malaika wake wanatangulia mbele yako. Unaposema nataka nikalime alizeti, neno linamsababisha malaika alipo aweze kufanya nini? Kuamka. Anasema kuna mwanangu anataka kwenda kufanya biashara ya alizeti, kulima alizeti. Malaika anatangulia kwanza pale. Anaangalia hii ardhi ina nini, anaanza kuichipua ile ardhi. Akiona kwa nguvu yako ni ndogo, anakuja anakuambia hivi, mwanangu usiende kulima alizeti katika ile ardhi kwa sababu kuna maagano pale. Shughulikia kwanza ile ardhi. Alafu unashangaa kuna amani unaanza kuikosa ndani yako ya kusema pale siendi. Kwa nini? Nasema sijui, lakini nakosa amani. Sio amani. Mungu alituma malaika wake wakutangulie kwanza, waangalie mazingira ya hilo eneo, waanze kukutengenezea watu, waanze kukutanguzia, kukutafutia favor. Anaposema malaika, muda mwingine Mungu anatuma spirit zinaenda. Zile spirit zikienda zinasababisha kufanya nini? Kuanza kutengeneza mazingira. Kuna muda mwingine hapo hapo anasema naye akatuma mavu. Mavu akatangulia mbele zao, wakaanza kuwaondoa Wahiti, wakaanza kuwaondoa Kanaani. Hebu nitafutie hapo hapo kwenye mlango wa 23. Means kuna spirit zinaachiliwa. Hizo spirit zikiachiliwa zinaanza kwenda kukutengenezea. Unapoingia watu wanakuogopa kwa sababu una picha ya Mungu na utisho umetangulia mbele zako. Mstari wangapi?
28.
Mstari 28 nisomee. Hapo hapo Kutoka 23:28.
Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Sikiliza, kuna spirit inaitwa mavu. Sema mavu. Achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. Wanatumwa kama nyuki wa kiroho. Wanaanza kuwadhoofisha. Mtu aliyeng'atwa na nyuki hana nguvu, si ndio? Anakuwa mdhaifu. Sio nyuki wa kiroho, wa kimwili. Wanatumwa mavu wa kiroho. Wanawadhoofisha wale watu. Wanawapa magonjwa wale watu.
Mnapoingia kupigana nao mwilini, unawashinda, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vimeshafanyika kwao. Waambie Yeriko. Yeriko walikuwa na jeshi kubwa na wana ukuta. Israeli wamefika nje ya Yeriko. Yeriko wanafunga milango yao, wanawaogopa. Swala la kujiuliza, unawaogopaje watumwa waliokaa miaka 400 watumwa, hawajai kwenda jeshini? Leo hii wanakuja ni wadhaifu, wako 600,000 tu, ni wadhaifu, unawaogopa. Wewe Yeriko ni nchi kubwa, unawaogopa watu watumwa, unafunga mageti yako, huwezi kwenda kupigana nao, unawaogopa. Rahabu akasema, nimesikia habari zenu, Mungu wenu anavyofanya kazi, hata sisi tumefadhaika tuliposikia habari zenu. Mungu anafanya nini? Mungu anatuma utisho. Na katika huu mwezi wa 5 Mungu akatume utiisho ndani yako. Mungu akatume utisho ofisini kwako. Mungu akatume utisho kwenye kazi yako. Mungu akatume utisho kwenye biashara zako. Utisho wa Mungu utembee na wewe. Principle moja, usikubali picha ya Mungu ndani yako ifanye nini? Iondoke. Ikiharibiwa, utiisho haupo, na adui atakujaza hofu. Na adui akikujaza hofu, ile nguvu ya Mungu inapungua ndani yako. Mungu awabariki.
Amen.